Vilabu vingi, klabu nyingi, timu nyingi, mashirikisho mengi wanategemea zaidi udhamini kama chanzo kikuu cha mapato. Wakati huu mdhamini, hakuna mfanyabiashara ambaye anatoa hela yake kuwekeza sehemu kama yeye hana uhakika wa kurejesha kile ambacho anakiwekeza. Anarejesha nini kwa sasa?
Kwa kweli wakati ni mgumu, lakini lazima tuwe wa kweli na tuwe wawazi. Biashara zimeshuka kwa wakati kama huu, lakini pia tuangalie kuna watu wengine ambao kwa namna moja au nyingine wanakutwa na, kwa mfano wachezaji ni sehemu ya watu walioathirika, lakini tuje kwenye uhalisia, michezo imesimama, hakuna revenues ambazo zinaingia kwenye vilabu, hakuna revenues ambazo zinaingia kwenye naweza kusema kwa wadhamini. Je, mchezaji ukisema kwamba asipate na yeye kile ambacho anakistahili ata survive vipi? Kwa hiyo naweza kusema maeneo mengi yanaathirika, lakini lazima katika sehemu ya biashara unajikuta situation kama hizi hazipo kwenye mahesabu, lakini unatakiwa uzifungie macho, kwa sababu na wewe ukisema nijitoe kama mdhamini, nisitoe kile ambacho naweza kuwa nimekiahidi, manake kuna familia zinakwenda kuathirika 100%, especially football players, revenue yao kubwa ni mishahara, hakuna kitu kingine zaidi ya mishahara. Sasa ukisema mtu kama huyo asipate kipato, unamweka katika mazingira gani? Kwa hiyo sisi kama wadhamini,
Unatumia busara zaidi sana kwenye kuzungumza hilo, lakini option ya kwanza kwa mataifa ambayo yameendelea na wenzetu wamepiga hatua zaidi kwenye hii biashara ya michezo, wao wanafikiria kwanza kupunguza mishahara kama sehemu ya kuokoa jahazi za kuendeshaji. Huku ambako sisi hatujafika huko, kwa nini tunatumia busara namna hiyo?
Ukiangalia wenzetu wanafanya hivyo vitu kwa sababu pia ukiangalia level ya mishahara yao iko juu sana. Naweza kukwambia revenues ambazo zinapatikana kwenye hivyo vilabu vikubwa against mishahara ambayo wanailipa inaweza kuwa inaendana. Sisi kwetu huku it's sio professional footballing kwa maana ya kwamba mishahara sio mikubwa kiasi hicho. Ukisema unamwathiri huyo mtu moja kwa moja kwamba naye umkate, kwa mfano timu kama Barcelona, Real Madrid, Atletico Madrid, naona zinapunguza 70% ya mishahara yao. Lakini watu wanashindwa kuelewa 70% inayopunguzwa ni kwenye level ya professional footballing. Wale kama kina Messi, the likes of Antonio Griezmann na nani ndo wanakatwa hiyo 70%, lakini 30% yao ni kubwa kuliko mimi na wewe tunavyofikiria. Lakini 70% hiyo inakwenda wapi? Ukiangalia, ukisoma vizuri hizo taarifa zinakuonyesha 70% inakwenda kwa wale watu ambao ni low earners, watu ambao kipato chao ni cha chini.
Cha chini.
Kwa hiyo yeah, sio kwamba tunataka na sisi wachezaji wetu sio kwamba wako kwenye level ya kulipwa mishahara 200 millions, 300 millions, hapana.
Kwa GSM ligi inapokuwa inachezwa, Yanga iko dimbani, mechi iko live, nini mnakuwa mnakiingiza kwenye siku ile husika?
Kwanza ni nafasi, ni fursa kwetu sisi kutangaza biashara zetu kupitia mechi. Kwa mfano timu ikiwa live inacheza, ile fursa ya kutangaza brand yetu ndio fursa pekee ambayo tunailipia pale. Kwa hiyo tunapata coverage kubwa. Watanzania wengi wanaweza kuiona brand yetu, wanaweza kuona bidhaa ambazo tunazitangaza, kwa mfano magodoro, na tumepata reception nzuri sana toka tumeingia klabu ya Yanga. Watu wameiunganisha club na product zetu, na ndio kitu ambacho tunakipata. Tunashukuru sana Azam TV, kazi ambayo mnaifanya. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Kazi mnafanya ni kubwa.
Allahumma amin.
Sio tu kuonyesha mpira, lakini mna nafasi pia kukuta yale matangazo. Wakati Morrison anakanyaga mpira anatembea nao, inaonekana godoro pale.
Okay. Swali lingine la msingi sana pengine ungetusaidia. Vilabu vingi hawajajua namna ya kutumia mauzo ya bidhaa zao kama chanzo kikuu cha mapato, kwa sababu wanajikita zaidi kwenye mauzo ya jezi tu, wanasahau kwamba kuna bidhaa nyingine. Unaweza kutengeneza peni, unaweza kutengeneza sijui scarves, unaweza kutengeneza kofia. Kwa Yanga wewe ni jezi tu ama kampuni yako pengine inafikiria kwenda mbali ya hapo?
Kwa sasa tumesha sign mkataba na klabu ya Yanga wa kitu kinachoitwa merchandise. Ni contract nyingine ambayo itaanza mwaka 2021. Mkataba huo utatupa sisi fursa ya kutumia brand ya Yanga kutengeneza products nyingine zaidi ya jezi. Watu wote wamekuwa wakiona tunatengeneza jezi katika mkataba wa mwaka huu, lakini mwakani wataona vitu vingine vizuri zaidi. Hizi t-shirt kama hizi, v-neck collar, sijui polo, vikombe, unaweza kusema bracelets, kwenye Products nyingi sana ambazo zinaweza kutengenezwa kupitia brand ya Yanga. Kwa mfano, mtu anaweza kuvaa jezi ya nyumbani na ya ugenini, lakini baada ya hapo siku ya tatu atataka kuvaa kitu kingine tofauti, na hapo ndio unapoleta products kama za mavazi, t-shirts, unapoleta tracksuit, unapoleta shorts, unapoleta viatu, yeah, everything.
nguo za jogging pia,
Kwa hiyo tumesign mkataba na klabu ya Yanga ambao utatupa sisi fursa ya kutumia brand ya Yanga kutengeneza products nyingine ambazo zitaongeza mapato kwenye klabu.